Wazazi wameonywa dhidi ya kuwaoza watoto wao mapema ili kuwapa nafasi ya kusoma. Kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Kiafrika eneo la Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini, washikadau katika kaunti ya Turkana wamesisitiza umuhimu wa masomo kwa jamii ya wafugaji, wakisema elimu ndiyo itakayobadilisha siku za baadaye za jamii hiyo. Cheboit Emmanuel na taarifa hiyo.
Ni sherehe ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika ilikoandaliwa hapa Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini. Wanafunzi kutoka zaidi ya shule 10 za upili na msingi pamoja na washikadau mbalimbali walikongamana katika shule hii ya msingi ya Lokichar, lengo likiwa kutilia mkazo elimu ya mtoto wa Kiafrika.
The history of this day dates back in 1976, where children in the streets of Soweto decided to march in protest of the apartheid system that was deployed by the whites against the African children. Instead of them being listened to, they were killed. 176 children were killed. So we celebrate this day to commemorate in remembrance of those children who were killed.
Wageni waheshimiwa, mbele yenu.
Utumbuizaji ilipokuwa ikiendelea, ilibainika kuwa wazazi wengi kutoka jamii ya wafugaji bado wanawaficha nyumbani watoto waliozaliwa na ulemavu.
Sisi watoto walemavu wetu wametudharau. Bwana mule Mungu najiweka katikati ya ulimwenguni.
Afisa mkuu wa watoto Turkana Kusini aliwaonya watu wazima wanaojihusisha na mahusiano na watoto walio na umri wa chini ya miaka 18.
Mtoto anapitia dhuluma mingi. Dhuluma ya kwanza ni dhuluma ya ngono. Any act of penetration with a child below the age of 18, hiyo tunaita defilement, hiyo ni kuchafua, hiyo ni kuharibu mtoto ambaye unamkosea kuishi maisha yake ambayo angestahili aishi. Ikiwa utasikia kwenu wameleta wazee kujadiliana kuhusu mahari yako, number one, pika nduru. Fanya nini? Hebu fanya rehearsal ya kupiga nduru. Upige nduru ukielekea police station, useme maisha yangu na elimu yangu iko hatarini. Mmenielewa? Pika nduru tena.
Ukame na mabadiliko ya tabia nchi zimetajwa kama vikwazo vinavyoathiri elimu katika kaunti ya Turkana.
Tunataka tuangalie vile tumesikia watu wetu wameongea. Mtoto Mwafrika ana haki ya kupata elimu. Mtoto Mwafrika ana haki ya kupata chakula. Mtoto ya Mwafrika ana haki ya kupata mali anaweza kuishi. Kwa hivyo tunaambiwa kama wazazi, hakikisha kwamba mtoto yako amelindwa vizuri, mtoto yako amepata elimu.
Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka shule ya msingi ya wasichana Lokichar iliyoko Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini.
Wakati hayo yakiarifiwa, mtazamaji.